Hey, bana, mambo vipi Tanzania? Niite Dr. Kipotoshi. Mimi leo nimekuletea dawa nyingine. Dawa hii itasaidia wale wanaume wafupi wale. Wale wanaume wafupi ambao wanatamani kuwa warefu, hii dawa inawahusu, itawasaidia. Kwa hiyo kama wewe unatamani sana kuwa mrefu lakini mfupi, hii dawa nimekuletea ni nzuri sana hii. Hii dawa utatakiwa uitumie vizuri. Matumizi yake ni kwamba hii dawa kila siku asubuhi utakuwa unameza punje sita sita. Unameza punje sita asubuhi, unameza punje sita mchana, na unameza punje sita jioni, kutwa mara tatu. Hii dawa utakuwa unameza na maji. Kwa hiyo tumia ndani ya miaka 10, utakuja kuwa mrefu. Kama unatamani kuwa mrefu, hii dawa itakusaidia. Au muda mwingine ukiona kumeza meza nyingi itakuchanganya, unatumia dawa ambayo hii hapa iko measured. Hii dawa imepimwa hii.
Oh my God.
Hii utaitumia hii, utameza, ukimeza hii itakusaidia. Meza ya hivi asubuhi, ya hivi mchana na ya hivi jioni. Unameza kutwa mara tatu.
Dokta, ile jiwe nataka watu wafe eh?
Oh my God.
Tokea lini jiwe likawa dawa?
Hii ni dawa hii.
Yes, jiwe kabisa linaonekana.
Hizi dawa hizi.
Jiwe haijawahi kutokea likawa dawa hata siku moja. Unataka watu tufe?
Kwa hiyo hii sio dawa hii.
Dawa gani sasa hiyo? Dawa jiwe.
Sasa watu
Unataka makoroma ya watu yafyatuke kabisa. Hilo jiwe watu watakufa wewe. Nani anakoromea la kupitisha hilo jiwe hilo?
Basi sasa inabidi tumbaki hivyo hivyo wafupi.
Basi sasa sio kutudanganya.
Basi utaendelea hata kesho kutwa.